Namnam, ni fursa nyingine ali tena adhimu Mwenyezi Mungu ametakabali tuyakalie makochi haya kupiga makafi na makasia ya kipindi hiki Mawimbi ya Lugha. Na ukaribisha kwa moyo mkunjufu aliyote, naitwa Kaka Okello Kevin, na leo hii tutakuwa tunaangazia fasihi simulizi tukiwa na mwalimu Jasper Ondimu, kisha Bi Winnie ikiwa sijakosea. Bi Winnie, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam.
Ama tunasema shikamoo.
Ah, huwezi kuniambia shikamoo, mimi mdogo wako.
Hadi kweli.
Naam.
Labda, labda.
Naam. Umedokezea kwamba unafunza kwenye shule ya Starehe.
Ni kweli.
Naam.
Nafunza katika shule ya upili ya Starehe na pia nasimamia kitengo cha mawasiliano.
Naam.
Yes.
Karibu kwenye kipindi ikiwa mara yako ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza.
Naam. Bwana Jasper, shukrani kwa kutuletea mgeni.
Naam, asante.
Naam.
Pia mimi ni mzima, nashukuru tena tumepata fursa ya kurejea hewani. Leo nimepatiwa salamu na walimu wawili ambao wanafuatilia kipindi sana. Mmoja anaitwa Rael ambaye ni mwalimu mkuu shule ya upili ya Maragwa Muslim Girls. Anasema anafuatilia sana kipindi na hivi karibuni Mwenyezi Mungu akitakabali atakuwa anaungana nasi. Alafu pia kuna mwalimu anaitwa Bashir Nur ambaye anatazama sana hiki kipindi. Yeye ni mwalimu wa jiografia na historia.
Naam.
Lakini kila wakati anatazama kipindi na pia yeye alikuwa ameniomba kwamba iwapo tukipata nafasi tumwalike studioni. Kwa hivyo na mnashukuru na tumerejea hewani pamoja na mwalimu hapa.
Tutamwalika. Naam.
Angalau leo tumezingatia jinsia kidogo, na ningependa kumwambia mwalimu karibu.
Naam. Naam.
Karibu.
Naam.
Na.
Sasa naomba tuanze moja kwa moja. Wengi wanauliza fasihi simulizi ni nini? Ni jambo ambalo wamezoea, lakini mwanzo kabisa fasihi simulizi ni nini?
Na kwa kweli kuna maana mbalimbali za fasihi simulizi, lakini maana ambayo inafunzwa sana na watu wengi ambao wanaelewa fasihi simulizi ni ile sanaa ambayo inatumia lugha katika kuwasilisha ujumbe. Na tunajua kuwa sanaa ni ule utaalamu wa aina yake, kwamba wakati ambapo mtu atakuwa na, kwa mfano anawasilisha hadithi, atakuwa anatumia lugha kwa njia ya kitaalamu. Na kuna nadharia nyingi ambazo zinaelezea chimbuko la fasihi simulizi, lakini ile ambayo inajulikana zaidi wanasema kwamba chimbuko la fasihi simulizi linatokana na mwanadamu, kwamba mwanadamu alipoumbwa basi alikuwa akikumbwa na changamoto nyingi sana, alikuwa akikumbwa na changamoto nyingi, na katika hizo changamoto ikabidi aanze kubuni mambo kama vile nyimbo angalau ziweze kumsaidia katika kufanya ile kazi. Kwa hivyo kutoka wakati huo mpaka sasa tuna fasihi simulizi. Kwa hivyo kijumla ni kwamba fasihi simulizi ni ile sanaa ambayo inatumia lugha katika kuwasilisha ujumbe.
Naam.
Naam.
Bi Winnie, hakuna nyongeza mbovu.
Labda tu kuchangia. Tunajua vizuri fasihi simulizi ni kipera cha fasihi, na fasihi mara nyingi sisi huwa tunasema ni kioo cha jamii, kumaanisha kinatueleza zaidi kuhusu matendo, miondoko, tamaduni zetu.
Naam.
Basi fasihi simulizi ni mojawapo wa kipera cha fasihi ambacho huwa kinatueleza zaidi ama kinapitishwa kwa njia ya mdomo, kwa kuwasilishwa kwa njia ya mdomo, ndio.
Naam.
Mojawapo kuwemo hadithi na nyinginezo na nyimbo, jinsi mwalimu alivyosema.
Naomba sasa tuingie kwenye umuhimu wa fasihi simulizi.
Naam, kwa kweli nafasi ya fasihi simulizi katika jamii ya sasa ni pana. Na tunapozungumzia fasihi simulizi tunaangazia vitengo mbalimbali. Tunazungumzia hadithi mbalimbali, tunazungumzia nyimbo, tunazungumzia mashairi, tunazungumzia methali na kadhalika. Kwa hivyo tutaangazia tu baadhi ya umuhimu kwa sababu nafasi yake ni pana sana. Kwanza ni kwamba fasihi simulizi hutumika katika kuelimisha. Kwa mfano wakati mtambaji, yule mtu ambaye anatoa hadithi, wakati mtambaji anawatambia watu ama watoto hadithi, mara nyingi unapata kwamba kuna funzo la ile hadithi. Labda ni hadithi ambayo inahusu fisi pamoja na ndovu, alafu pakawa na visa fulani ambavyo kwa kweli mtu atajifunza kwavyo. Nakumbuka nikiwa mtoto mchanga tulikuwa tunahadithiwa sana hadithi na nyanyangu marehemu. Na hizo hadithi si yule
Na ukitaja nyanya.
Taja nyanya bwana.
Mwalimu hapa haelewi kwa nini nimecheka wakati ambapo nimetaja.
Naam. Hata nami nimekaa sana na nyanya nikasimuliwa mengi.
Naam, naam, kwa kweli huo unamtaja nyanya sana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna zile hadithi ambazo alikuwa akitutambia mimi pamoja na ndugu zangu wadogo, na hizo hadithi kulikuwa na funzo, labda usiwe mtu mchoyo, usiwe ni mtu mvivu, usiwe ni mtu wa kusema sema maneno ovyo ovyo bila kuyapima maneno yako. Kwa hivyo fasihi simulizi huelimisha sana.
Na siku hizi watambaji wamepungua. Mambo wanayotamba ni Arsenali, Manchester United, hakuna mambo mengine.
Naam, kwa kweli kadri dunia inavyozidi kubadilika, mambo yanabadilika. Na siku hizi kaka Okello, labda mtu ambaye ana zaidi ya miaka 40 ndiye anaweza kumtambia mtoto mdogo.
Hata wengine hawana uwezo, hakuna wanachotamba.
Naam, naam, kwa kweli kuna hii hali ambapo kuna watu wametoka vijijini, wamekuja mjini. Sasa pale mjini hakuna mtu atanamhadithia hadithi. Nadhani hilo ni pengo na changamoto ambayo inakumba fasihi simulizi.
Naam.
Naam.
Bi Winnie.
Labda bila pia kusahau utambaji huwa ni kipawa. Si kila mtu ana fursa ya kuweza kutamba vizuri hadithi. Lakini tukizungumzia pia umuhimu wa fasihi simulizi, mojawapo nyingineyo ni kufunza maadili. Ilitumika sana na wazee wetu kutufunza sisi tabia ambazo zinakubalika ama itikadi na njia zetu ambazo zinakubalika. Jambo lingine pia labda kuhifadhi historia. Katika fasihi simulizi tunaweza kujua ni kipi ambacho kilifanyika pale mbeleni. Sababu kutokana na fasihi simulizi tunakutana na hadithi za aina mbalimbali. Kwa mfano kama kipera cha hadithi kuna magani, kuna visasili, visakale na nyinginezo. Zinatueleza sana kuhusu historia yetu na pia labda inatueleza kuhusu watu fulani ambao walifanya vitu fulani katika maisha yetu pale mbeleni. Basi pia hivyo basi uhifadhi historia. Vile vile pia historia ya nchi. Kwa mfano kama nchi ya Kenya, tunapata hadithi nyingi kuhusu watu wengi wa nchi yetu kutokana na hadithi ambazo tunaambiwa, labda zipo katika maandishi na nyinginezo hazipo.
Naam.
Naam, tukiangazia pia umuhimu mwingine wa fasihi simulizi katika jamii ya sasa ni kwamba hutumika katika kukuza vipawa. Jinsi mwalimu mwenzangu alivyosema kwamba utambaji unahusu kipawa. Si kila mtu ambaye anaweza kutamba hadithi akatambia watoto wakaelewa wakafurahi. Ni talanta. Hata wale ambao wanagani mashairi ni watu ambao kwa kweli wana talanta. Kwa mfano mimi siwezi nikagani shairi, sauti yangu ni mbovu, sina kipawa, lakini kuna baadhi
Naam. Labda unahitaji mazoezi Mwalimu Jasper, huwezi jua.
nimejaribu, kuna wakati nilijaribu lakini nikaondokea kutoweza chochote. Kwa hivyo ni kipawa, kuna ile ukuzaji wa vipawa, na siku hizi vipawa vinalipa. Kuna kijana fulani ambaye alikuwa anagani mashairi, sijamkumbuka jina, ambaye wakati wa siasa, kwa mfano wakati ambapo kuna mkutano wa ODM, nilikuwa namuona kijana akienda pale akigani mashairi kumsifu Raila Odinga.
Mwenye bokoko kama nani?
Asi mwenye Bokoko, kuna kijana mwingine alikuwa na maadhi mazuri sana. Na wakati huo pia, wakati anagani mashairi, kwa sababu yalikuwa anawapendeza watu, niliona watu walikuwa wanajitokeza wanampatia hela, wanamwekea mfukoni.
Naam.
Kwa hivyo kupitia kwa hiyo talanta mtu anapata angalau kujiendeleza kimaisha.
Naam.
Na hata nakumbuka wakati ambapo nilikuwa mdogo, runinga ya KBC kulikuwa na hasa Jumamosi asubuhi, kulikuwa na mzee fulani ambaye alikuwa akija kila mara akitamba hadithi ambazo zilikuwa zina nasa nadhari sana.
Namkumbuka mzee huyo, lakini kidogo nimekanyaga chechele jina lake, nimelikanyagia chechele.
Naam, labda mwalimu Winnie atatukumbusha kwa sababu wakati huo tulikuwa wadogo kama wewe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo hali ya utambaji, kile kipawa, hata nyimbo, siku hizi kuna wanamuziki wengi sana ambao wanaimba nyimbo na wanapata hela kupita kwa.
Sasa tatizo ni kwamba nyimbo nyingi wanazoimba hazieleweki, hazina maudhui. Ndio tatizo.
Naam, inategemea ni nyimbo gani ambazo ulikuwa umezoea.
Hawa vijana hao nawataja hao.
Hizo nyimbo ambazo baadhi ya watu kama wewe wanalalamikia na wazee wengine kwamba hazieleweki, hizo nyimbo huwa na maana ukisikiza kwa undani zaidi utapata hizo nyimbo zina maana, hasa zile nyimbo za kufoka kwa maana ya hip hop. Hizo nyimbo ukizisikiliza vizuri kuna ujumbe, lakini wazee wengine pamoja na vijana wengine kama wewe ndio labda huenda hamuelewi ujumbe kwa urahisi.
Naam, mimi na hip hop ni kama mafuta na maji. Ndio hivyo.
Vile vile pia kukuza maadili.
Naam.
Mara nyingi tunatumia fasihi simulizi kukuza maadili ya watoto, ama kukuza maadili ya watu katika jamii fulani. Utapata kulikuwa na hadithi nyingi tu hazikuwepo tu za kufunza, kwa sababu kuna utofauti kati ya kufunza kwa kawaida na kukuza maadili. Kuna tabia ambazo labda zilikuwa hazikubaliki katika jamii fulani, tabia ambazo labda ni hasi na zingine ni chanya, ambazo hazikubaliki na zingine zinakubalika. So kupitia fasihi simulizi tulipata uwezo wa kukuza maadili, kuweza kuambiwa tabia kama hizi zinaweza ni vizuri ama ni bora kufanya mambo kama haya na si vizuri kufanya mambo fulani. Kwa mfano utapata katika hadithi ama nyimbo ambazo zinakashifu tabia mbalimbali kutegemea na tamaduni za watu, sababu kila jamii huwa na tamaduni mbalimbali. Lakini pia tuna tabia ambazo zinakubalika katika tamaduni zote. Kwa mfano, sidhani kuna tamaduni yoyote ya Kiafrika ambayo inakubaliana watu wauane. Basi utapata hadithi nyingi zinakashifu matendo kama hayo, na pia vile vile pia yanakuza matendo kama ya imani, kusaidiana, mambo kama yale. Jambo lingine pia labda ambalo nimesahau,
Naam.
kumwezesha mtu ama mwanafunzi ama mtu yoyote yule aweze kufanya nini, apate kipaji cha kuelewa lugha ama kujiendeleza katika lugha kutokana na fasihi simulizi. Vitu kama vile vinaitwa vipi mwalimu? Kuna mambo ambayo watu wanafunzwa pale katika shule za chekechea. Napata ni maneno ambayo mnaambiwa myarudie rudie ili muweze kutamka vizuri, vitanza ndimi. Ehe, nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa tuseme maneno mengine, na yakumbuka katika lugha ya Kiingereza, sababu wakati huo lugha ya Kiswahili labda hakikuwa kimepatiwa kipaumbele jinsi kilivyopewa wakati huu.
Naam.
So samahani, lugha fasihi simulizi pia vile vile hukuza lugha.
Naam. Na pia fasihi simulizi huonya na kuelekeza jamii. Namna Jasper ulivyosema ni kwamba nyanyako alikuwa akikusimulia hadithi za kale, ndivyo hivyo nyanyangu alivyokuwa akitusimulia tukiwa tumekaa chini ya mbuyu, kwamba anatoa kisa ambacho baada ya mwisho wa kisa kile kwamba utapata kwamba umeweza kunasihika bwana, kwamba labda umeweza kwa njia fulani ameweza kuathiri maisha yako ama kugusa nafsi yako, na kwamba anasimulia kisa labda cha jitu ambalo lilikuwa hatari katika jamii, labda anawaonya kwamba usiwe unachelewa nje, kwamba uwe unarudi nyumbani mapema, kwamba kile kisa kinaweza kukuongoongoa ama kuweza kuathiri maisha yako kwa namna fulani.
Naam, ni kweli kabisa jinsi ulivyosema kwamba fasihi simulizi hutumika katika kuonya hasa dhidi ya matendo ambayo ni maovu.
Naam.
Hasa ukisikiza nyimbo, kuna mwanamuziki ambaye nilikuwa napenda nyimbo zake sana, lakini siku hizi sijasikia nyimbo zake. Alikuwa anaitwa Feruz, ni mwanamuziki wa Tanzania. Kuna wimbo ambao ameimba hasa akionya vijana dhidi ya starehe na anasa, kwamba alipata ukimwi, nda kwaherini, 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 alafu wimbo unaendelea hivyo.
Naam.
Nadhani Madam Winnie hapa anaufahamu vizuri.
Naam.
Naufahamu, na pia nakumbuka kuna hadithi fulani katika shule ya msingi kumhusu Fatuma na jini.
Naam.
Ilikuwa hadithi ambayo ilitumika sana kuwaonya ama kukejeli tabia ambazo hazikubaliki katika jamii.
Naam.
Nakumbuka hadithi hiyo, yule mwanadada alikuwa mtoto mdogo ambaye alikuwa anapenda sana kwenda kuchungulia ama kusikiza vitu ambavyo watu wazima wanavisema.
Naam.
Siku moja akawa ameenda kuchungulia katika nyumba ya jini. Alipofika pale, kumbe yule jitu alikuwa anamngojea. Sasa akamwacha tu akasikiza, alipomaliza akamvuta masikio yakawa makubwa sana.
Naam.
So hadithi kama hizi zilikuwa zinaweza kuwaelekeza watoto katika jamii kuhusu tabia fulani.
Naam.
Na si tabia kama hiyo peke yake, wizi, kusaidiana na mambo mengi tu.
Naam.
Ndio.
Kwamba fasihi simulizi inaelekeza na kuonya wanajamii. Na vile vile hutumiwa kuhamasisha mara kwa mara wakati wa siasa ama wakati wa misimu fulani katika jamii, utapata nyimbo zinatungwa ili kuhamasisha watu. Hususan mwaka uliopita, mwaka 2017, nyimbo zilitungwa nyingi sana. Na mtukiwa kwa mfano ule wa tano tena.
Na tusisahau pia kuburudisha na kuchangamsha. Si wa kila wakati fasihi simulizi inaonya pale. Wakati mwingine huwa inatumika tu katika starehe. Kwa mfano mziki fulani fulani.
Naam, ya muziki.
Nimekusikiza pale unaposema kuna vitengo ama mziki fulani ambao labda vijana wa sasa wanaimba na hauna mwelekeo. Mara nyingi wanaimba tu kwa burudani.
Pia ni kitengo muhimu cha fasihi simulizi. Labda hawataki kupitisha ujumbe wote, labda wanaimba tu ile burudani.
Sasa naomba tumeze mate, tukirejea tutakuwa tunafafanua zaidi. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia fasihi simulizi. Kwa sasa tunapiga tama la maji, tukirejea tutakuwa tunadadavua zaidi.